Kwa watu wa umri wangu MZEE ONYANGO alikuwa superstar wa michezo ya kuigiza, ucheshi, na naamini wasanii wengi unaowaona sasa hivi wanafanya vizuri, miongoni mwa watu waliowavutia kufanya sanaa wanaoifanya alikuwa MZEE ONYANGO. MZEE ONYANGO alikuwa anaigiza vizuri kiasi kwamba hata unavyosikia msiba wake, idadi ya watu wanaoniuliza kwamba hawaamini kwamba mzee hakuwa Mkenya kwa ile lafudhi ya Kiluo aliyokuwa anaifanya ni wachache, ambayo inaonyesha jinsi ambavyo alifanikiwa kama msanii. Lakini pia alikuwa mtu mzima, yuko matured, hana mikogo, husikii vituko vya hovyo hovyo. Ni mtu ambaye umri ulimvaa, umri wake, anaishi kwa maisha ya umri wake, lakini ile sanaa alikuwa mfano mzuri kwamba sio lazima kuwe na mambo ya hovyo miongoni mwa wasanii.
Na taarifa ya msiba jinsi ambavyo umeipata,
Na mimi nilikutana naye online kwa bahati mbaya ama nzuri, sijui tuseme, bunge linaendelea. Kwa hivyo nilikuwa bungeni, mtu akaja akanionyesha, bwana, unaona MZEE ONYANGO amefariki. Na huyo wa kwanza aliyekuja kunionyesha hakuwa anaamini pia kama mzee ni Mtanzania. Yaani alikuwa fan lakini anaamini mzee ni kwa lafudhi ile ni Mkenya. Kwa hiyo taarifa niliipata kwa namna hiyo.
na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia wewe binafsi kwenye kazi zake za sanaa MZEE ONYANGO?
Ni ule uwezo wa kuvaa uhusika, ule uwezo wa kuvaa uhusika, lakini mafunzo mazuri ambayo alikuwa anakuja kuyaleta kwa kutumia sanaa yake.
Ni kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa kujifunza na kukichukua kama alama kaiacha kwenye tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania? Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo wamedumu kwenye tasnia kwa muda mrefu, ana skendo, kazi nzuri ndio ambayo inaongea na watu wengi wamempenda kwa kazi yake, na tofauti na watu wengine ambao labda wanataka kufanya kiki na vitu visivyokuwa vya utamaduni wetu wa Kitanzania ili kujipaisha juu.
Yaani wewe umelitoa jibu kabisa wakati unaniuliza swali kwamba ili la kwanza wavae uhusika, wafanye vizuri kazi yao kwa kadri ya uwezo wao. Naamini watu wengi wana vipaji na wakiweka akili zao na wakiwa na consistency itawasaidia kuwa wasanii wakubwa, lakini mfano wa kuigwa na kufikisha mahali wanapoitarajia kazi yao ya sanaa ifike. Hili moja. Lakini la pili, kujilinda, kuwa machua, kwamba kazi ya sanaa ni kazi kama kazi nyingine, haihitaji makando kando mengi, haihitaji maskendo ili kuweza kukufanya uwe msanii mkubwa. Unaweza kuifanya lakini ukawa mtu wa familia, mtu unayejiheshimu na mambo yakaenda vizuri vile vile.
Msiba huu unatuachia darasa gani sisi ambao tumebaki?
Darasa kwenye misiba ni lile lile. Kwenye Uislamu inasemwa kwamba kifo ni ukumbusho tosha, kwamba kuna siku ukishakubali kuzaliwa, umekubali kwamba kuna siku, kitu cha uhakika. Yaani ukizaliwa unaweza usioe, unaweza usisome, unaweza usipate watoto, unaweza usifanye kazi, lakini kitu ambacho ni uhakika ni lazima kitakukuta ni kifo. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine yote tunayofanya kwa ajili ya kutafuta maisha yetu, tuhakikishe ya kwamba tunajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa kwamba kuna siku moja tutarudi kwake. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana na kuwaombea ustahimilivu kwanza wasanii wenzake wote, lakini hali kadhalika familia na wapendwa wake wote walioguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine.